Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, tunaendelea kujipanga kuelekea msimu wetu huu. Naam.
Kuna taarifa zozote ambazo umezipata za kushtusha kwa asubuhi hii?
Hapana, sijapata taarifa ambayo yenye kushtua. Labda pengine unaweza ukanipatia taarifa ya aina hiyo kama nilipaswa kuisikia ama nahitajika kuwa nayo.
Naam, taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kocha wa makipa wa klabu yenu, kwa maana kwamba klabu ya Simba, Muharami Saidi Sultani amekamatwa na tuhuma za madawa ya kulevya. Ukiwa kama moja ya watu ambao wanapatikana kwenye klabu ya Simba, uhalali wa taarifa hii ipoje?
Mimi sina taarifa ya moja kwa moja juu ya swala hilo, na bado uongozi wa klabu ya Simba ama uongozi wa taasisi ya Simba Sports Club upo kwenye mchakato wa kufuatilia hilo, na sisi kama taasisi bado tupo kwenye mchanganuo kwamba mwisho wa siku taarifa itakapokuwa kamili ama itakapokuwa imeshakuwa tayari, basi mtapatiwa taarifa, ila kwa sasa niseme tu tulipe muda kila kitu, maana mamlaka husika na kila kitu kina ngazi yake. Kifupi, kila kitu kina ngazi yake na mamlaka zipo. Kama itakuwa ni sawa la usahihi ama si sahihi, basi kila kitu kitawekwa wazi. Labda pengine tusubirie muda utasema, ama wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi, na si ambayo tunaitaka sisi na kwamba basi kinapokika tetesi nini basi tunaziidhinisha. Sisi sio watu wa hivyo, na kila kitu kina namna yake. Basi tuache na sisi Simba kama taasisi tuangalie namna ya kulifikisha hilo kwenu, endapo kutakuwa na usahihi ama sio sahihi wa aina yoyote.
Lakini mkiwa kama taasisi, ni kweli kwamba hizi taarifa hamjazipata ama hamjazisikia hata fununu fununu hivi? Naam.
Nachoweza kusema ni kwamba sisi kama taasisi ni watu ambao tuna majukumu mengi, tuna mambo mengi na tuna namna yetu ambayo tunaweza kufanya majambo yetu, na tuna utaratibu wetu na kanuni zetu, na pengine tuna sheria ambazo ndogo ndogo ambazo kwetu. Kwa hivyo kuhusiana na taarifa, natumaini kitengo cha habari wenyewe, kama taarifa hiyo imefika kwenye meza, basi uongozi utakaa kujadili na ni kipi kiwekwe wazi, kipi kisiwekwe wazi, kwa muda gani, wakati gani. Natumaini kila kitu kitakuwa sawa. Swala ni muda tu, tuendelee kupokea, kupata utulivu, na baadaye kila kitu kitawekwa wazi. Mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Na inafahamika kwamba Simba ni taasisi kubwa, na nyinyi kama nyinyi mliweza vipi kumwajiri mtu wa design hii? Ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ambazo ni kinyume na maadili ya Kitanzania.
Siwezi kusema kwamba anajihusisha na biashara hizo, yalikuwa uhalali wa jambo hilo haijathibitika moja kwa moja, na pengine ni tuhuma ambazo ameweza kupewa. Kwa hiyo tusinene tukamara kama Wadigo wanavyosema, usiseme ukamaliza. Tuache gap, tuache nafasi ya baada ya hapo nini kitakachojiri. Endapo atakumbana na hatia hiyo, basi hilo swali itakuwa elekezi vizuri zaidi kwangu mimi ama kwa taasisi ya Simba Sports Club. Na kuhusiana pia, hata kama itakuwa ni kweli, basi naweza nikasema kwamba kila mtu na moyo wake, hamna ajuaye kesho. Leo unamwajiri pasta, unamwajiri shehe, kesho anakuwa DJ, anakuwa mcheza kiduku na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza kubadilika kulingana na sehemu aliyopo, mazingira aliyopo, nyakati zilizopo. Kwa hiyo inatokea, lakini mimi siwezi kusema moja kwa moja ama nikamaliza kama Wadigo wanavyosema kunena kumara, unasema kumaliza. Hapana, tuache nafasi ya baadaye ni kwa namna gani tutakuja kuzungumza swala hilo baada ya kuwa limewekwa wazi au baada ya kutolewa ufafanuzi kwa ujumla na taasisi ama pia na mamlaka husika ambazo zimeweza kulitolea ambayo linaweza kutolea ufafanuzi juu ya swala hilo.
Na kama itatokea itafahamika kwamba ni kweli, bila shaka kutakuwa na baadhi ya mashabiki sambamba na wapenzi wa Simba moja kwa moja watatupia lawama kwa uongozi mzima, kwa watu ambao wametoa ajira, kwa maana kwamba amemwajiri kiongozi huyo. Sasa ukiwa kama moja ya watu ambao wapo kwenye klabu ya Simba, unahisi sura kabisa ya viongozi wa Simba itawaadresi vipi mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo?
Kwenye swala la ajira, katiba inajieleza ni kwa namna gani mtu alipokuwa na taaluma kwenye sehemu yake ama amekuwa yuko vizuri kwenye hiyo sehemu na amekidhi vigezo, basi mtu huajiriwa. Kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvifahamu, pengine vinaweza kuwa binafsi. Umeona bwana, hauwezi kuvionyesha siku au wakati ambao unatarajia kuomba kazi ama unaomba kazi ama umepatiwa kazi moja kwa moja mwanzoni, huwezi kuona vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuhusu swala hilo la kwamba viongozi kuonekana wamekosea mtu akumwajiri, sidhani. Leo tunajisifia tuna Aishi Manula ambaye ni Tanzania wani, anapikwa na nani? Ni huyo huyo ambaye tunamzungumzia, ni kocha wa makipa. Kwa hivyo watu wavute subra, wananchi wawe na subra. Mamlaka zipo zitatoa ufafanuzi, taasisi ipo ya Simba Sports Club. Simba ni kubwa na ni taasisi kubwa. Kwa hiyo itafika wakati tutakaa, tutajadili, tutaangalia ni kwa namna gani tunaweza kulitolea ufafanuzi na taarifa zitawafikia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club pamoja na wadau na wapenzi wa soka wa ndani na nje ya Tanzania.
Kama utafuatilia vizuri kunako mitandao ya kijamii kama Instagram sambamba na Facebook, kuna baadhi ya mashabiki na wapenzi wa Simba tayari wameshaanza kutupia lawama nzima kwa uongozi mzima wa Simba kwa kuweza kukaa na mtu ambaye anajihusisha na biashara kama hizo. Kauli yako ni ipi kwa Watanzania ama washabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba makosa mazima yaende kwa uongozi mzima ambao wamemweka ama wamempa ajira kiongozi huyo?
Mashabiki huwa hawakosei. Mashabiki naweza nikasema tena kama mara zote huwa hawakosei. Kwa hivyo wao wana haki ya kutupa lawama, pia hawana haki ya kutupa lawama. Kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba swala liachiwe kwenye mamlaka husika litafanya kazi, kwa sababu chini ya mama wetu Mama Samia nchi iko salama na mamlaka ziko kwa ajili ya kufuatilia hayo mambo na zipo kwa ajili ya kutenda haki kwenye kila aina ya tukio ambalo litahitaji kubainisha baina ya haki na sio haki, hatia na isiyo hatia. Kwa hivyo tuache mamlaka zifanye kazi yake, turuhusu pia nafasi pia watu kutoa kile ambacho kilichokuwa sahihi ama si sahihi, maana yake kuchanganua na baadaye kupata ufafanuzi na taarifa zilizokuwa kamili. Kwa hivyo mashabiki huwa hawakosei, wao wanasema lolote ambalo kwao ni wanahisi wanapaswa kusema, na mara zote wao ni wanaona vizuri na si vile ambavyo ni vibaya. Kwa hivyo kuhusu swala la mashabiki, watu wa Facebook, sijui Instagram, hiyo ni mitandao, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza namna anavyozungumza, ila ili hali asije akakosea kupitiliza na kukosea wengine kama aina ya udhalilishaji na mambo tofauti tofauti.
Naam, moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha kukatazwa kwa kuwepo wa madawa ya kulevya ama mihadarati ni kwa sababu inaharibu nguvu kazi ya taifa. Wito wako ni upi kwa wanaotumia sambamba na watu ambao wanafanya biashara hizi?
Kifupi hilo liko wazi na sio tuliko wazi, duniani kote limekuwa likipigwa vita kuhusiana na madawa ambayo huwa yanaharibu tu sio tu nguvu kazi, bali ila anaharibu pia vijana wenzetu mpaka watu wazima, tunashindwa kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Hivyo watu wanaofanya biashara hizo hawapaswi kufanya biashara hizo na haitakiwi kufanya biashara hizo, na mamlaka husika zipo na zinaendelea kufuatilia masuala hayo, na chini ya Mama Samia Suluhu, mama yetu, anaendelea kupiga vita kali sana kuhusiana na hivyo vitu, na sisi tunaungana naye mkono kwa mkono, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba vitu hivyo vinakuwa havitumiki au havihusishwi kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Hivyo basi ni vyema watu wakaacha kufanya tabia aina hiyo ili kutopoteza nguvu kazi pamoja na kuondokana na umaskini.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukran.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya watu wa karibu kabisa kutoka kwenye klabu ya Simba kuhusiana na taarifa ambazo zimetokea mapema muda huu, taarifa ambayo inasema kwamba breaking news, kocha wa makipa klabu wa Simba Muharami Saidi Sultani amekamatwa na tuhuma za kukutwa na madawa ya kulevya. Moja ya watu wa karibu kabisa amejaribu kuzungumza kile kitu ambacho kinafahamika ama uharari wa jambo hili. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unaweza ukaangusha maoni yako hapo kuhusiana na tukio zima Ama unaweza ukasema kile kitu ambacho unahisi kitakuwa sahihi kabisa kabisa. Mwisho kabisa nikusihi ama nikukumbushe, utumiaji ama ufanyaji wa biashara hii si mzuri kikawaida, kwa sababu kwamba inaharibu nguvu kazi ya taifa. So nikiwa kama moja ya vijana kutoka nchini Tanzania, ni kuombe ama niwaombe ninyi ambao mnatumia ama mnafanya biashara hii kuacha, kwa sababu kwamba mnapoteza nguvu kazi ya taifa. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.